Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumekutana na imani tu wazima, wapendwa watazamaji wetu wa chaneli yetu. Leo nimekuja tena katika siku ya leo nikiwa na somo letu linalohusu mahusiano baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini pia kabla ya kuendelea kujifunza mahusiano ya Mungu na mwanadamu, tunataka tuangalie mwanzilishi wa mahusiano baina ya Mungu na mwanadamu. Tukija katika maandiko, tukiangalia ile Mwanzo, tunaona Mungu ndiye mwanzilishi wa haya mahusiano ambayo leo tunataka tujifunze katika siku ya leo tena. Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha mahusiano wakati wa Adam na Eva, na mpaka leo bado Mungu anaendelea kuonyesha mahusiano baina yetu sisi na yeye. Kwanza kabisa, siku zote Mungu anajitahidi sana kuwa na mahusiano na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tatizo liko kwa mwanadamu tu. Mwanadamu ndiye anayejitahidi kila itwapo leo kutoroka katika yale mahusiano baina yake na Mungu. Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 16, maandiko yanasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Kwa hiyo Mungu alimpa maelekezo mwanadamu ya kwamba matunda ya bustani ana uwezo wa kula, lakini kuna maelekezo ambayo Mungu aliyoyatoa kwa lengo moja tu, ili mwanadamu asitoke katika mahusiano yake na Mungu wake. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo unaposhika sheria za Mungu ndipo mahusiano yako na Mungu yanaendelea kuwa vizuri zaidi. Kwa wakati ule Mungu alipokuwa akimuumba mwanadamu, mategemeo yake na matarajio yake Mungu alitegemea tuwe na mahusiano naye. Wengi tumekuwa tukitoka katika mahusiano na Mungu pasipo kujua, lakini kuna wengine wakati mwingine wanatoka katika mahusiano na Mungu kwa sababu ya kutokujua na ya kutokuelewa. Lakini hili somo ukiendelea kulifuatilia, kila tutakapoendelea kulitoa, nadhani linaweza likakutoa mahala na kukupeleka mahala, maana yake kutoa sehemu na kukupeleka sehemu nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ndugu mpendwa na ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, kwa masomo haya basi tunazidi kukukaribisha katika ibada zetu tunazoendelea nazo katika kanisa letu la TAG Nyantorotoro Maduka Matatu Center. Tunakukaribisha ili kuja kuendelea kujifunza zaidi kanisani. Ibada zetu zipo zinaendelea Ijumaa tano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Tunakukaribisha sana ndugu mpendwa, karibu katika ibada zetu tuje tujifunze pamoja. Mungu akubariki. Kwa wakati huu naomba niishie hapo kwa siku ya leo tena katika somo hili, lakini tutaendelea na hili somo kwa muda mwingine tena. Endelea kutufuatilia katika chaneli zetu. Mungu akubariki.